Habari na karibu sana katika matangazo ya KTV TZ Online. Haya ni matangazo ambayo yanakuja kutoka hapa visiwani Zanzibar. Shughuli ambayo imetuleta hapa ni ujumbe kutoka Oman ukiongozwa na waziri wa mafuta wa serikali ya Oman pamoja na ujumbe wake umewasili hapa katika mji mkongwe Zanzibar. Shughuli kubwa ikiwa ni kupata burudani ambako zitapigwa nyimbo kutoka kule Oman na shughuli yenyewe ikiongozwa na ile bendi maalum kabisa ya kifalme kutoka kwa mfalme wa Oman. Kumbuka kwamba ziara hii imeanza tangu siku ya jana ambako walikuja pamoja na meli yao kubwa kabisa ambayo itakuwa ni ziara ambayo itawapitisha katika maeneo kadhaa. Moja ya eneo ambayo walichagua ni pamoja na visiwa hivi tulivu kabisa vya Zanzibar. Licha tu ya kwamba kutakuwa na burudani hiyo, lakini pia watu watatumia ule utamaduni wa kawaida wa Kiarabu wa kula harwa pamoja katika eneo hili, ikiwa tu ni sehemu ya kudumisha kile ambacho kinaonekana ni moja ya ustaarabu wa eneo hili. Katika stage pale unaweza ukaona hiyo ndio Royal Guard ya Sultan wa Oman, yenyewe ndio itakuwa na shughuli hiyo ya kuweza kutumbuiza. Naelezwa kwamba licha kwamba watatumbuiza zile nyimbo za Oman, lakini pia watatumbuiza nyimbo za hapa Zanzibar, kwa sababu kuna watu ambao wanajua Kiswahili kizuri kabisa. Hivyo utakuwa ni jioni ama unaweza kusema magharibi ama usiku wa kipekee kabisa katika eneo hili la mji mkongwe. Wengi sana wanapafahamu hapa ni kama moja ya sehemu ambayo imebarikiwa na kuwa na burudani za wakati tofauti tofauti, na hiyo burudani pia utaendelea kuipata kupitia KTV TZ Online ambayo itaendelea kukupa kila ambacho kinaendelea kutokea kutoka hapa mji mkongwe. Lakini kwa wingi wa maelezo zaidi, kwa kadri ambavyo mambo yatakavyokuwa yanaendelea kwa kina hapa, utakuwa naye Naima Zubeiri ambaye atakatupitisha na kutuelezea kwa kadri ambavyo mambo yameanza. Kumbuka kwamba hii ni shughuli ambayo ilianzia tangu mapema asubuhi, kwa hiyo huu ni mwendelezo, na kama nilivyokueleza kwamba kwa sasa itakuwa ni wakati mzuri zaidi watu kupoza mioyo yao, kupata burudani ambayo kwa namna moja ama nyingine ni burudani ambayo inavuta na kuinua hisia za watu mbalimbali. Ndicho kitu ambacho kimetuleta katika eneo hili la mji mkongwe, na KTV TZ Online itaendelea kuonyesha kadri mambo yatakavyokuwa yakitokea, na unaweza kuona hata mandhari hapa kwenyewe hii leo, unaweza kuona kanzu na watu wamevalia zile barkashe, ni kudhihirisha tu kwamba mazingira yenyewe ni ya hivyo ya kimwambao mwambao, na mambo ambayo yatakayokuwepo hapa pia ni mambo ambayo yatakayonogeshwa na vitu vya kimwambao. Usisahau kwamba watu watakula halwa hapa, kuonyesha tu kwamba umwambao unaendelea kwa kadri ambavyo unapaswa kuwepo. Kwa mengi zaidi, Naima Zubeiri yeye atakuwa anakuelezea kwa kadri ambavyo mambo yameendelea. Nilikuwa nakueleza tu kwa muktasari baadhi tu ya mambo ambayo utakayoweza kuyashuhudia katika eneo hili la mji mkongwe. Niite Nurdin Selemani.
Asante sana mwenzangu Nurdin na mtazamaji wa KTV TZ Online. Kama ambavyo unavyoona meshamesha toka asubuhi, ugeni huu ambao umetokea kule nchini Oman umekuja na ujumbe unaohamasisha upendo pamoja na amani. Kama ambavyo ulivyoona asubuhi tulikuwa katika Ikulu ya Zanzibar, lakini baadaye pia tukaenda katika ofisi za makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi, lakini pia na sasa hivi tuko hapa Ngome Kongwe ambako jioni hii ya leo ujumbe huu kutokea kule nchini Oman ambao umekuja pia na meli ya mfalme wa Oman Qaboos bin Said. Wako hapa kwa ajili ya kuweza kutoa burudani, kuonyesha aina ya burudani ama pia kuweza kuonyesha tamaduni katika upande wa burudani zao. Mtazamaji wa KTV TZ Online, na sasa hivi namkaribisha hapa mwenzangu Rashid ambaye yeye atakuwepo na wewe katika shughuli hii mpaka pale itakapomalizika. Rashid, mambo?
Poa, habari yako?
Mzima.
Bila shaka umefurahishwa vema kuona Haya mambo yanaenda katika mtindo ambao uliopangwa. Na nafikiri bila shaka itifaki imeweza kuzingatiwa.
Itifaki imeweza kuzingatia, na kama jinsi ambavyo mwanzoni ulivyoweza kuona moja kati ya nyimbo ambazo ziliweza kupigwa hapa kwa kutumia ala hizo za muziki kutokea kule Oman, ulikuwa ni wimbo ambao unaitwa Nakupenda, na ni wimbo wa Kiswahili ambao uliimbwa zamani kidogo na wanamuziki wetu hapa hapa Tanzania. Bila shaka umenigusa kwa sababu nimepata picha kwamba ni kweli wamekuja kwa ajili ya kuonyesha kwamba undugu ambao tuko nao Zanzibar pamoja na Oman, na pia ujumbe ambao waliokuja nao kwa ajili ya kuhamasisha upendo pamoja na amani, ni kweli wamemaanisha kile ambacho wanachokizungumza.
Bila shaka Naima umekugusa.
Asante sana
Naam, bila shaka mpenzi mtazamaji wa KTV TZ Online, kuondoka kwa Naima sio mwisho wa kukujuza nini ambacho kinajiri katika eneo hili la Ngome Kongwe, ikiwa bado shughuli inaendelea, na shughuli ni watu na watu ndio tunawaona katika ukumbi huu wa Ngome Kongwe.
Luteni Kanali Juma Alfarsi. Mgeni rasmi, mziki ufuatao utatumia pipes na drums. Title ya mziki unaofuata unaitwa The Atholl Highlanders,
Utakuwa nami hapa mwanzo mpaka mwisho kukujuza nini ambacho kinajiri kupitia ukumbi huu.
na aliyetunga mziki huu unaofuata.
Jina langu ni Rashid Ali, endelea kuangalia KTV.
Kinachofuata sasa hivi tutapata combination ya military band, pipes pamoja na drums. Kwa kifupi tu nitawapa historia ya mziki huu. Huko Omani waga unachezwa na wanaume wakiwa wameshika jambia mkononi, na ni maarufu sana kutoka kusini ya Omani.
Na mtazamaji wa KTV TZ Online, kama nilivyokuahidi hapo mwanzo kuwa niko hapa kwa ajili ya kukujuza nini ambacho kinajiri kupitia shughuli hii ambayo imefanyika katika kiwanja hichi cha Ngome Kongwe.
Port development. Also, I would love to know the presence of Her Excellency Maisa bin Said Al Marzouqi and the Secretary of the Ministry of Tourism.
Kama tulivyomsikia mshereheshaji kuwa bendi ya awali imeweza kumaliza na sasa hivi itifaki inaweza kuzingatiwa na ratiba tayari kama inavyosomwa huko mbele.
And the last but not the least is His Excellency.
KTV TZ Online. Kama unavyoona shamra shamra zimezidi kushamiri katika viwanja hivi vya Ngome Kongwe, ikiwa hii ngoma ndo inafungia shughuli hii. Wageni mbalimbali waliokuwepo hapa, waliohudhuria katika viwanja hivi wameweza kufurahishwa kufuatia ngoma hizi ambazo zilikuwa zikidumbuizwa hapa mbele yetu. Kumbuka huu ni ujumbe wa ile meli ambayo ilitoka nchi ya Oman ambao umebeba ujumbe wa upendo na amani. Umekuja visiwani Zanzibar kwa ajili ya ziara maalum ambayo itakuwa kwa siku takriban 5 na baada yake itaweza kuondoka. Langu jina ni Rashid Ali. Moja kwa moja tunaungana na Nurdin Suleiman. Utamkumbuka huyu ndiye aliyeweza kutufungulia hapo mwanzo, na sasa hivi tunaenda kuungana naye kwa ajili ya itifaki aweze kufata utaratibu ambao unavyoendelea.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, ulikuwa na Rashid Mohamed akitueleza kuhusiana na shughuli ambayo ilikuwa imetuleta hapa katika mji mkongwe. Unaweza ukaona namna ambavyo dansi yenyewe imekolea, na huu ni wimbo wa mwisho ambao unatumbuizwa na wanajeshi hawa kutoka kule nchini Oman, ambao wamekuja katika ujumbe wenye watu zaidi ya 250 katika meli maalum kabisa. Safari yao imeanzia hapa visiwani Zanzibar, kisha watakwenda katika jiji la Dar es Salaam na baadaye Mombasa nchini Kenya. Hii imekuwa ni sehemu tu ya burudani murwa kabisa na ya kupendeza ambayo imetumbuizwa. Kumbuka kwamba hawa ni wanajeshi ambao wanatoka katika jeshi la maji, hali kadhalika pia kuna kile kikosi maalum kinachotoka katika jeshi lile ambalo ni la mfalme wa nchi ya Oman, na wamekuwepo hapa baada ya kutumbuiza kwa muda mrefu.
Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. I know you want to dance and sing all night, but then we have to give an opportunity for our guest of honor to go and rest.
Mashabiki wenyewe nao pia wameamua kuingia na kuweza kucheza kwa kadri ambavyo unaweza ukaona. Mwanzoni hali haikuwa hivi, lakini kwa kuwa ni mziki wa mwisho, watu wanatumbuiza kwa mara ya mwisho, kwa hiyo kila mmoja ametaka kuonyesha dansi hiyo.
Thank you. Makofi tafadhali. Asante sana.
Haya yote utaendelea kuyapata kupitia KTV TZ Online katika mambo yote ambayo yanatokea katika visiwa hivi vya Zanzibar, na hii tu ni sehemu ya yale mengi ambayo yanaandaliwa katika visiwa hivi vya Karafuu.
Asante sana. Tunashukuru sana
Wenyewe wanasema visiwa hivi ni moja visiwa murwa kabisa, na unaelezwa kwamba ukija hapa lazima utaweza kupata raha ya namna ambayo unahitaji.
Mheshimiwa, tunaomba mkae wakati mgeni rasmi akiondoka. Tunaomba tukae. Please be seated.
Kumbuka kwamba mgeni rasmi amekuwa ni Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo wa visiwa hivi vya Zanzibar, Rashid Ali Juma, ambaye ndio alikuwepo akiongoza na kuwakilisha upande wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Lakini kwa upande wa Oman alikuwepo Waziri wa Nishati na Gesi kutoka kule Oman, ambaye ndio alikuja na msafara wenyewe.
Thank you very much. Thank you very much.
Na dansi bado ingali inaendelea, na unaweza ukaona namna ambavyo watu wanafurahika na kujiridhisha kuhusiana na dansi yenyewe. Na hawa ni baadhi tu ya wale watu ambao wametoka Oman kutuonyesha burudani ya namna hiyo, na kila mmoja amefurahi kweli kweli katika dansi hiyo ambayo ni ya kipekee katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Na moja ya watu ambao amekuja ni mtoto ambaye anaonekana.
Hivi itakuwepo Forodhani siku ya Jumapili ya tarehe 5.
We, unajua Kiswahili? Unajua lugha gani wewe? Do you speak English?
Thank you very much.
Arabic.
Arabic?
Yeah.
Somehow?
Okay, thank you very much.
If you want to greet someone, how do you say?
What?
If you want to speak someone in Arabic, what do you say?
If I want to speak
بابا قابوس سلم.
Baba Qaboos.
Naam, ni mmoja wa watu ambao wamekuja hapa, ni kijana ambaye amekuja na mzazi wake.
بابا قابوس.
Hawa wote wanatoka kule Oman kuonyesha tu ya kwamba tumekuwa pamoja. Na kumbuka ujumbe huu kutoka Oman ulikuja ukiwa unahubiri amani na mshikamano baina ya nchi hizi zote mbili za kuweza kuzungumza.
Thank you very much. There is one announcement, please.
Na mmoja wa watu ambaye tunataka tuzungumze naye ni balozi mdogo wa Oman hapa nchini Zanzibar.
On the 15th of October, this Sunday, this band will be at Forodhani.
What your message after this celebration?
If anyone is interested and join, please don't miss on the 15th of
والله sisi tunaweza kusema message ya tumefurahi sana leo na watu wa Zanzibar wote na hiyo music, hata tunaona Beit al-Ajaib leo inacheza kwetu yani, na wote watu wa Oman na Zanzibar ndugu, na tumefurahi sana na
this Sunday from 7 p.m. They will be at Forodhani. Jumapili hii bendi hii itakuwepo Forodhani kuanzia saa 1 jioni. Kwa hiyo kama umefurahia usikose.
tunataka culture, this is culture.
Asanteni sana.
Maimbo na nini ile inafanya pamoja na nini, na asanteni sana wote watu wa Zanzibar, asanteni sana hivyo.
Kuna nafasi nyingine tena ya ujumbe kama ukuja wakati mwingine hapa Zanzibar?
Inshallah itakuja nyingi na watakuja timu kubwa imefanya yani mchezo na nini, wale watu wa Zanzibar leo wamestarehe sana, na tunasema thanks and asanteni sana watu wa Zanzibar wote, asante, shukran.
Nashukuru sana.
Ni balozi mdogo wa Oman hapa visiwani Zanzibar akitueleza ujumbe wake ya kwamba anasema amefurahishwa na anaamini ya kwamba kuna ujumbe mkubwa zaidi ya huu ambao umekuja. Siku nyingine utakuja hapa visiwani Zanzibar na kuleta ujumbe mbalimbali. Safari imekuwa ni kuhimiza amani na mshikamano baina ya mataifa haya mawili. Kihistoria, Oman na Zanzibar ni mataifa ambayo yamekuwa rafiki. Biashara za awali katika miaka 300 iliyopita kutoka Oman zilikuja kufanyika hapa, na jirani tu hapa katika eneo la mji mkongwe kuna kasri ambayo alikuwa akiishi huyo mfalme wa Oman wakati huo zaidi ya miaka 300.
Narudia tangazo kwa mara ya mwisho kwa ambao hawakusikia. Asanteni sana. Shukran kwa Navy Band kutoka Omani ambayo iliongozwa na Lieutenant Colonel Juma Al Farsi.
Kwa hiyo ujio wao wa leo ni kuendelea kukumbusha historia ambayo ilikuwepo miaka nenda miaka rudi.
Thank you very much. Thank you for the love and for the entertainment.
Hii ni KTV TZ Online na mimi naitwa Nordin Suleiman.
Lakini kama umependezewa na umevutiwa na burudani hii, Jumapili tarehe 15 kuanzia saa 1 jioni, please be at Forodhani and enjoy more of this.
Naamini ya kwamba utaendelea kufuatilia matangazo ya moja kwa moja kupitia KTV TZ Online.
Thank you very much.